Tumechagua mradi huu mmoja ili sasa wale wakuu wa taasisi pamoja na wawakilishi wa taasisi zile zote ambazo zina uwakilishi kwenye huduma za mahali pamoja waweze kujionea wenyewe, kwa sababu kila taasisi imeshiriki kwa namna moja au nyingine katika kuwezesha uwekezaji huu. Kuna ambao wametoa vibali vya kazi, wametoa leseni za biashara, cheti cha uwekezaji, masuala ya OSHA, masuala ya mazingira, masuala ya viwango TBS. Kwa hiyo kila taasisi imeshiriki kwa namna moja au namna nyingine. Kwa hiyo tumekuja hapa leo tumejionea wenyewe uwekezaji mkubwa ambao umefanyika. Kwa kweli kutokana na uwekezaji huu tumeridhika. Tumeridhika kwamba vile vibali na leseni mbalimbali tulizozitoa zimeenda kufanya kazi ambayo imekusudiwa. Na baada ya muda huu tutaweza kukaa nao kuweza kujua kama kuna changamoto nyingine yoyote ambayo wanapitia, basi ili tuweze kutoa usaidizi wetu ili kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa la ziara yetu ya leo. Ni kwamba kwa kushirikiana na taasisi zingine za serikali tunaongeza ule kuwa ukaribu zaidi hasa katika kuwafikia wawekezaji. Kwa hiyo tunapofanya kazi kama timu moja, kama mlivyoona kupitia hizo huduma za mahali pamoja, inamuwea rahisi mwekezaji sasa kupata vibali vyake na leseni anazohitaji na kuanza uzalishaji wake mara moja.
Kusema ukweli, nimeridhishwa na huu uwekezaji kwa sababu kama revenue collector lengo letu ni kuendelea kuongeza mapato ya serikali, lakini sio kuongeza tu, lakini at the same time kuwawezesha wawekezaji, kwa sababu bila kuwawezesha hata sisi kama serikali hatuwezi tukakusanya kodi. Kwa hiyo nimefurahi, nimeona kwamba kuna idadi kubwa watu wameajiliwa na through kiwanda hiki kuna mauzo ambayo yanafanyika ndani ya nchi pamoja na vile vile pia tuna mauzo nje ya nchi, ambao kwa upande wa serikali inaongeza mapato ambayo yanaenda kusaidia kugharamia huduma nyingi za serikali kwa maana kwa wananchi kama kwenye mahospitali, barabara na huduma zingine. Ambacho sasa hivi TRA inakifanya ni kutekeleza ile blueprint for regulatory reforms, ambazo katika kutekeleza hicho tunajaribu kusogeza huduma karibu kwa walipa kodi, kurejesha mahusiano mazuri, yaani kumfanya mlipa kodi kuwa rafiki, na wakati wote anapokuwa ana shida aone kwamba ni haki yake na awe na imani kwamba ataenda atahudumiwa kulingana na kanuni na sheria na taratibu zilizopo.
Kulingana na uwekezaji ambao umefanyika na oda ambazo ziko mezani, uongozi umeona kwamba kuna umuhimu wa kuongeza uzalishaji ili kuweza kumeet au uwezo wa kuulisha soko ambalo lililopo. Kwa hiyo uongozi umefikia maamuzi ya kufanya upanuzi wa kiwanda kutoka kwenye uzalishaji wa sasa hivi ambao ni tani 320 kwenda kwenye tani 1200 kwa siku. Kwa hiyo katika ongezeko hilo kuna expansion ambayo inategemea kuanza ndani ya mwezi huu, I mean, ndani ya mwaka huu, let's say mwezi wa sita au wa saba huko, tunategemea kuongeza uzalishaji wa rice mill kwa tani 1000 zingine. Kwa hiyo tunategemea kufunga mashine ambayo itakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 36,000 kwa lisaa. Mashine hii iliyopo sasa hivi uwezo wake ni tani 12 kwa lisaa. Kwa baada ya kuongeza hii mashine tunategemea pia kuiongezea uwezo hii mashine iliyopo kutoka kwenye tani 12 mpaka tani 16 mpaka 18 kwa lisaa. Kwa hiyo zote kwa pamoja zitafikia uzalishaji wa tani 1200 kwa siku.